E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gift Online TV? Ni siku nyingine tena ambapo kuna kitu bwana mimi nataka nikwambie. Lakini ninapokuambia naomba ushirikishe mawazo yako, ushirikishe maoni yako kupitia hapo kwenye sehemu ya comment. Zungumza, andika kitu, tunaweza kufahamishana, tunaweza kusaidiana. Unajua bwana, mawazo, watu wengi wamejua msaada ni lazima fedha. No, sio hela. Kile kitu ambacho unaweza kumshauri mwingine akakifanya, pia ule ni mchango mzuri sana wa kumsaidia mtu mwingine. Sasa mimi nina kisa kimoja ama na story ambayo natamani nikufahamishe wewe. Hapo juzi kati nilikutana na binti mmoja. Huyu binti ni mtu anaonekana kama ameumizwa sana na swala la mahusiano. Yaani ni mtu ambaye actually amekuwa ni mtu wa mawazo, muda wote unapomkuta ni mawazo, amechoka. Ukimwona tu uso unaona mtu kuna kitu anapitia, kuna changamoto anapitia. Sasa nikakaa naye chini akaweza kunieleza. Kitu hichi kiliniuma sana, na mimi pia wewe utapata namna tunaweza tukamsaidia. Alikuwa na boyfriend ama mpenzi ama mchumba kwa takribani miezi 4. Walikuwa wana date, walikuwa wanapendana sana. Tunaelewa kwamba tukifika wakati wa penzi jipya, anakuambia penzi kilo 150. Sasa lile la kwake anakuambia lilikuwa ni zaidi ya kilo 150. Walipendana sana na mshikaji, anaenda kwake, ana spend time, anafanya usafi nini, anamfulia mwanamke, mwanaume anapika, anaenda kwake mwanaume naye akitoka kazini anaenda kwa mwanamke wake, ana spend time, ukifika muda anaondoka, pengine watalala wote au wataondoka. Wakakaa kama miezi 4 katika kufurahia lile penzi likiwa jipya. Sasa hapo baadaye mwanaume akaanza kumuonyesha vitimbwi. Dada alijimaliza kwake, alijilipua, asikie aoni. Ukimwambia chochote kuhusu yule mwanaume mnaweza mkagombana, akaona kama wewe ndo chanzo ama wewe unaharibu mahusiano yake. Mwanaume akawa hafiki tena kwake, simu akimpigia ile walishazoea asubuhi, morning baby, sio vipi, naenda kazi, no, ile kitu kikakata, issue ikiwa ni vile vile. Sasa yule dada akasema mimi nikaenda nyumbani kwa yule mwanaume, maana sasa alikuwa anapajua na alikuwa ana funguo, alikupa funguo moja kwamba anyway ukitaka kwenda kitu kufanya nyumbani, kwenda nyumbani, funguo hii hapa. Sasa yule dada akasema kutokana na hii hali pengine ni kweli mume wangu mpenzi wangu kazini kwake mambo ni mengi, let's say yuko busy, nisimsumbue. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi saa 1, akaenda kwa yule mwanaume. Sasa unajua nini? Ni balaa. Kaenda kwake, kaita bodaboda, kapanda saa 1 asubuhi. Kuna vile dalili vya manyunyu, kuna kale ka ubaridi, mtu kapanda boda. Kafika kwanza mlangoni, kakuta viatu pea mbili, ya kike na ya kiume. Kagonga mlango, maana ulifungwa na funguo ukawa umeachwa kwa ndani. Kagonga mlango. Mbaya zaidi mwanamke akaitika. Nani? Yaani sio yule mwenye nyumba mwanaume, mwanamke akaitika, ni nani? Ile sasa akaanza kupanika, akasema fungua. Mwanamke akatoka na taulo, kaenda kufungua mlango. Kafungua mlango, kakutana na yule demo, alafu walikuwa hawajuani. Akaambia za saa hizi safi, na naweza kumuona mtu fulani, mpenzi wake sasa. Akaingia. Kuingia sebuleni akakaa, amekaa, mwanaume akatoka na yeye amefunga taulo. Dada alipanic, hasira, hawezi kuongea, analia. Actually najua kila mtu anajua maumivu ya mahusiano. Analia, analia. Mwanaume akamwambia, nani kakwambia uje kwangu asubuhi? Akamuuliza mwanamke, akajibu, kwani napaswa kuulizwa muda wa kufika kwako? No. Mwanaume akamwambia, hapa sio kwako, hapa ni kwangu, na huwezi kuja bila taarifa, na ndo maana nilishakwambia ukitaka kuja kwangu nipe taarifa, kwa sababu utakuja kukutana na vitu vingine kama hivi ulivyokutana navyo. Aliumia, alilia. Alivyokuwa analia yule sasa mwanamke mwingine ambaye alienda chumbani akatoka. Maneno makali akamwambia yule dada, akamfukuza, akamtoa nje kabisa kwa kumpiga. Anampiga, anamfukuza, anamtoa nje. Yule dada actually aliumia. Akaniambia niliumia Esther kiasi kwamba nikashindwa kuvumilia, nikapiga kelele. Sasa hasira zikampanda, wakaanza kupigana yule mwanamke. Wapigana mwanamke, mwanaume yuko hapo, haamui chochote, hachangii chochote. Imagine wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume pia umekutana na situation kama hiyo, ungefanyaje? Niambie kwenye comment hapo. Mwanaume hahusiki chochote, hazungumzi kwamba acheni kupigana, acheni ugomvi. No, yule dada ambaye alikuwa ndani ni mtu anaonekana ni kama ana nguvu fulani tofauti na yule ambaye alikuwa mpenzi wa yule mwanaume. Wamepigana kiasi cha kwamba ile wanavyopigana akamsukuma yule dada. Kumsukuma yule dada Akadondoka, kudondoka damu zikaanza kumtoka. Aliumia sehemu ya kichwa. Damu kuanza kutoka, yule mwanaume ikabidi sasa avae haraka haraka amtoe kumpeleka hospitali. Kumfikisha hospitali, yule dada ilikuwa ndo mwisho wake pale. Kwa hiyo sasa katika mkasa huu tunajua ni wengi wanapitia changamoto kwenye mahusiano. Pale unapoambiwa, hata Mbosso aliimba, kuna wimbo aliimba akasema usiende kwa mpenzi wako kwa surprise, hata kusurprise wewe. Kwa hiyo tuma komenti yako, chukua hicho kitu, kisa hichi tuseme ni cha kwako, wewe ungefanyaje? Lakini pia mimi kwa upande wa kwangu ningependa kushauri, mahusiano sasa hivi ni changamoto ama ni janga, tofauti na hela. Yaani kuna mtu anakwambia napata hela kirahisi kuliko mahusiano. Kwa hiyo hela pengine sasa hivi sio ngumu kama mahusiano yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo embu tuma komenti yako hapo tuweze kudiscuss pamoja, tuweze kuzungumza nini ambacho kifanyike. Lakini mwisho wa siku yule dada alipoteza maisha, yule alimpiga akaenda akafungwa, si unajua kifo. Kwa hiyo wanasema tunagawana majengo, wale waliweza kugawana majengo, mmoja alifariki, mwingine akaenda kituo cha polisi. Lakini yule mwanaume aliumia sana, alijilaumu sana. Alifanya vile basi kutokana na tamaa ya kutamani yule ni alikuwa na ni yule ambaye alifariki. Kwa hiyo aliumia sana, alikuwa ni mtu alipitia nyakati ngumu sana, mawazo, maumivu makali. Kwa nini hichi kitokee na mimi nilikuwepo? Kwa hiyo angeweza kuzuia wasigombane, kila kitu kingekuwa free, lakini hakuweza kuzuia kutokana na nini? Alishindwa, nimsaidie yupi? Yupi nimwamue, nayempenda ama yule ambaye nilikuwa naye kwa ajili ya tamaa. Kwa hiyo mtazamaji wa Gift Online TV, angalia vizuri mahusiano ulionayo. Usiwe umeingia kwa tamaa ama usiwe umeenda kwa ajili ya tamaa, lakini kubwa kuliko usiende kwa mpenzi wako kwa surprise, utajisurprise wewe. Baki na Gift Online TV.